Na siku hii ya leo kwa kweli tumehitimisha mchakato wetu ambao unajulikana kama Safari Lager Cup. Mchakato huu tulianza mwaka jana mwezi wa 10, tulipita mikoa minne tukisaka vipaji vya mpira na tulipata watu zaidi ya 1200 waliojitokeza na tukachuja kupitia michuano mbalimbali na kutumia point system tukapata hawa mabingwa ambao tunawaita Safari Champions 22. Mchakato huu ulikuwa ni mrefu kwa kweli, walikaa kambi wakajifunza, walikuwa chini ya uongozi mzuri kabisa wa wabobeaji katika mpira wa miguu, na kwa sasa hivi tumeona kama leo ulivyoona wameweza kuonyesha vipaji vyao. Kwa kweli wamejitahidi sana kwa sababu wamecheza na timu kubwa lakini wamefanikiwa kuskoa goli. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana. Kwa kwetu sisi Safari tunaona bado ni machampions, ni washindi kabisa. Kwa kweli hongera zao. Na kama tu na lengo kubwa la hii kampeni ilikuwa ni kwamba tuwape vijana jukwaa la kuonyesha vipaji vyao kwa Watanzania, kwa sababu tunajua kabisa vipaji vinaweza vikawa vingi, lakini jinsi ya kutoka na kuingia kwenye mpira officially inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo sisi kama Safari Lager lengo letu kubwa ilikuwa ni tufungue milango katika mpira wa miguu, na tumewafungulia vijana wa milango. Tunaamini kabisa kuna klabu mbalimbali zilikuwa zinafuatilia, Yanga wapo hapa, natumaini wameona talent na tunatamani kujua kabisa kwamba labda watajichagulia talent zilizoonekana leo. Kwa hiyo lengo kubwa ilikuwa ni hilo, kuwapa nafasi kubwa wachezaji hawa wa mpira ili waweze kupata kuonyesha vipaji vyao na hatimaye kuchaguliwa na vilabu mbalimbali.
Tuwatarajie je Safari Lager kurejea katika kudhamini vilabu mbalimbali ligi kuu soka Tanzania bara?
Sisi tumeamua kujikita zaidi kwenye kuibua vipaji ambavyo havijasajiliwa rasmi, kwa sababu tunajua kabisa klabu ambazo zimeshasajiliwa tayari zinafanya vizuri, zinajitahidi. Kwa hiyo sisi tumeona tuwape nafasi ambao na wenyewe wangetamani sasa kuingia kwenye hivi vilabu. Kwa hiyo sisi tumeenda kwenye chimbuko tuseme.